Sana na Matumaini Boss. Matumaini Boss, mambo vipi?
Poa poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Bwana, hapa kuna challenge kidogo Matumaini Boss, Matumaini wa Kiwewe. Vipi, umekula nyama? Naona unaji nani?
Bana.
Nyama
Nyama wapi nimekula kisamvu.
Kisamvu iko. Bwana.
Kisije kikaniaibisha kwa watu wakicheka.
Kisamvu kwani kinaibisha?
Akichelewi kunaza kwenye meno. Unacheka na watu wanacheka. Unajua wamewachekesha, kumbe wanakucheka kisamvu kimenaza kwenye meno.
Matumaini, watu wanataka kufahamu, je, umeshawahi kutapeliwa kuingizwa mjini? Yaani kutapeliwa ukapigwa kabisa, yani ukapigwa mpaka ukapigwa tena yani. Maanake watu wanasema mtafute Matumaini Boss, watu wanasema wengi wametapeliwa, wasanii kibao, lakini Matumaini mbona hatujai kumsikia kama alishakutapeliwa msanii mkubwa?
Nimetapeliwa sana. Sema mimi Nikishatapeliwa, mimi nikishatapeliwa inakuwa siri yangu.
Ilikuwaje? Kivipi hiyo siri yako?
Naogopa kuchekwa.
Kivipi? Bambo ameshatapeliwa, Mtanga ameshatapeliwa, Kingwendu ameshatapeliwa, Mkono ameshatapeliwa. Yaani wasanii wengi wameshatapeliwa. Kwa nini wewe usitoe hiyo siri yako?
Nitafute kwa wakati mwingine, ila mimi nimetapeliwa.
Kidogo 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 tu.
Kiufupi, mitandaoni nimetapeliwa mara hizi
Mara mbili.
Mara mbili.
Mara mbili. Ilikuwaje Matumaini Bosi?
Hii mikopo mikopo ile sijui anajiita sijui mkopo wa Mo, mkopo wa Mama Samia. Ule wa Mo nimetapeliwa 125,000. Wanakuambia tunakopesha mkopo, alafu wanakuambia ukitaka kukopa mkopo 900,000 ada yake si 120,000, ukitaka ada yake ni 90,000. Ukitaka kukopa 1,000,000 ada yake 100,000, ukitaka kukopa 2,000,000 ada yake 200,000. Ile mikopo hii.
Ukaingia mkenge Matumaini Bosi.
Nikaingia 1,000,000, nikasema nakopa 1,000,000. Wakaniambia 100,000 na ada yake. Tena wakuonyesha ada yake pale pale. Wanakuambia chukua namba nenda WhatsApp. Huko WhatsApp ndo wanaanza kukupanga.
Ingia WhatsApp.
WhatsApp huko ndo wanakupanga mpendo.
Wanakupangaje kwa manufaa ya umma?
Si ndo wanakupanga hiyo, wanakuletea mihela pale mpaka unasema tunakopesha mpaka 5,000,000.
Wacha wacha we. Wacha we Matumaini.
Zilinikuta chafu bagwetu. Zilinikuta chafu.
Matumaini huyu hapa anamwagika.
Sinione hivi.
Ikawaje sasa mwagika?
Sema saizi na
Kwanza tusikitike kidogo. Sikitika kidogo Matumaini Bosi.
Kaela kenyewe maskini ya Mungu nilikuwa nimekawekea tu bajeti. Lakini nikasema sio mbaya kwa sababu nachukua 1,000,000. Acha tu nitoe hiyo 100,000. Nimetoa 100,000 waliosema nikawatumia kwenye hiyo namba. Kwanza ukiwaambia sawa niko tayari, wanakutumia linki, wanasema nenda kajaze linki ya website yao. Kwa ili unakuwa convincing.
Convince power.
Unabonyeza ile linki na kupeleka kweli kwenye website yao, jina lako kamili, jina lako matatu, sijui unakaa mtaa gani, sijui vitu gani, unafanya kazi gani, mwenyekiti wako wa mtaa, yani unajaza vitu mbalimbali.
Jina la mwenyekiti,
Unajua form si ndio hii? Mpendwa.
Kwanza tusikitike.
Mpendwa. Nikatuma hiyo 100,000, wakanitumia tena. Mpendwa, hii sasa na tulisahau kukuambia hapo natakiwa utoe na 25,000 kama sio walisema yani ni Walisema sio ya bima.
Riba. Bima tena humo bima ya afya.
Walisema sio ni ya bima, sijui walisema ni yani. Ni ya bima 25,000.
Nguti. Nguti.
Eti kwamba oh, na wakasema hiyo hela yote ukishamaliza kulipa hiyo ni kama ya kushikia tu. Ukishamaliza kulipa mkopo, Ukishamaliza kulipa mkopo wote, kama unataka kuendelea unaendelea, kama hutaki hiyo hela unabaki nayo.
Kishika uchumba.
Matumaini huyu hapa, Matumaini boss.
Kama nikaanza kushtuka hivi.
Ukaanza kwamba kushtuka.
Wale watu nyie wana dawa mbalimbali wale.
Unajuaje kama wanatumia dawa?
Ukienda tu WhatsApp kuchati nao.
Kwisha.
Oh, Umekwisha.
Kwisha. Chali.
Pendo.
Nge.
Wana maneno matamu.
Nge.
Na tena ukichelewa tu kujibu message, pendwa, fanya haraka, tuna wateja wengi. Sema tukusaidie nini? Umekwama wapi?
Tukusaidie. Kompyuta unaijua, tukuangalizie.
Nilivyotuma hiyo 25,000, nasema ndani ya dakika 3 tu. Dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Nikasema ngoja niende chooni. Nikaenda nikatoa vitu mbalimbali. Nusu saa nzima.
Tumbo linauma.
Limeanza ni kama nikaanza kengele ya hatari kaanza kulia, nikajikuta hapo hapo. Nikajikuta nasikia kuharisha.
Tumbo limechanganyikiwa.
Nikaenda chooni nusu saa nzima nimekaa kule, miguu imekufa ganzi. Narudi. Sioni message.
Kwisha.
Sioni hela, nimeandika namba langu la Voda pale, sioni chochote.
Kwisha.
Nikatoka nje. Jasho linanitoka. 125,000 yangu naimba 125,000. Hivi kweli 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 kweli. Dakika 3 sasa hivi hapa ni lisali zima. Natoka nje narudi. Nikisikia tu kimessage nakimbilia. Kumbe message ya Tigo wanasema Tigo, express yourself.
mtandao. nivushe, Yourself. Kipindi hiko.
Natukana.
Pole sana, pole sana, pole sana, pole sana.
Naanza kuambia, nasema hapana, niwaulize mbona kimya. Naanza kuwauliza message. Naambia ndugu mteja, huwezi kutuma message kwenye hii namba.
Namba imefungiwa.
You are blocked. You are blocked.
Your number.
Your number is blocked.
Wenyewe wanaishi US.
Wameni block. Yaani walipopata tu 25,000 wakaniblock. Mkopo mwingine wa Mama Samia. Huo ndo nilishtuka. Kasema mama alitangaza kweli kwamba kuna mikopo anatoa ya bila riba. Ngoja nijaribu. Hivyo hivyo. Nenda WhatsApp, nikaenda WhatsApp. Nikaenda nikasema wakiniomba hela tu. Najua ndo wale wale. Na kweli nimefika sasa, ndugu mteja, sijui nini na nini, utatuma hela katika namba hii. Sijui namba ina yaani wamesema hela namba utakaopiga, yaani wamesema kabisa kwamba unapokopa jina litakuja la Mama Samia. Lakini cha kushangaza wanakutumia namba nyingine ya kutuma hela. Tena wanakuambia hela unatakiwa utume bima, sijui vitu gani vitu gani. Haya, nikachagua mkopo ambao nachagua, nikachagua milioni 5. Kwa ngoja niwajaribu milioni 5. Ndugu mteja, unatakiwa utume milioni 5 sijui na ngapi. Bora nimepata lift. Mtangazaji.
Soma hiyo.
Naondoka zangu. Jamani, naendelea. Next we continue. Kaka, si unaenda huko?
Matumaini kama anavyoondoka mnavyomuona. Kwa hiyo mwisho wa siku ukapigwa.
Hiyo nilishtuka.
Ulishtuka mapema ukapigwa.
Bila hivyo kulikuwa kalishwa mtu.
Sasa Matumaini, kitu gani ukipende kutoka kwa mashabiki wako ambao wewe ukipendi kabisa, wanakukera kabisa?
Sipendi, wanatoa mapovu hata kama hujawakosea.
Kivipi yani?
Mtu hujawakosea wanaanza tu kwa kutolea mapovu.
Kivipi yani?
Yaani tu unakuta tu mtu labda umefanya tu challenge yako hivi. Unakuta tu anaanza kutukana. Oh, muangalie tumbo kama flampeni, tumbo lako. Tumbo langu wewe linakuhusu nini? Ndio hivyo, hicho ndio kinanichukia. Au unakuta tu mtu uko busy na mambo yako. Njoo njoo Matumaini, njoo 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 njoo. Unaenda nichekeshe kidogo. Oh, ushamuita dokta kuchome sindano. Ukamuita dokta njoo nichome sindano kidogo. Kwa nini mimi nikuchekeshe? Mimi sura yangu inachekesha. Unaumwa nini? Hii ni kazi kama kazi zingine. So mimi kwamba unadhani mimi Taila nachekesha chekesha watu on the street. Hicho kinaniuzi sana kwa mashabiki. Nawapenda of course, lakini baadhi ya mashabiki mnakera.
Unaanza tu kumfakamia mtoto wa watu na kuanza kumtukana na kumdisi. Haja kukosea.
Matumaini umenenepa.
Hujai kumjua, hujai kuonana naye. Liangalie limenenepeana ovyo ovyo.
Tumbo, tumbo.
Hata hajipendi.
Tumbo, tumbo.
Msanii mzima lakini hata hajipendi. Hajui hata kuvaa.
Sasa hivi naona viuti vinakubali.
Sasa hivi vitu vinakubali.
Kitu gani ukipendi kutoka kwenye mwili wako? Yaani kusema hichi kikiondoka nita enjoy.
Kitambi.
Una kitambi?
By the way.
Uso ujauzito.
Ujauzito wa wapi? Ujauzito unagawanyika Ujauzito unagawanyikaga katikati.
Matumaini ameshika mimba.
Hiki kitambi.
Kwa hiyo kitambi ni cha pesa, kitambi cha ukoo.
Hiki ni kitambi cha pesa wapi?
Bwana Matumaini, tumemaliza na Matumaini boss. Akiwa amekuja kuchukuliwa hapa bwana. Bwana mi, haya bwana, safari njema bwana. Safari njema bwana. Matumaini boss.
Jamani, mashabiki nawapenda, lakini sometime baadhi ya mashabiki kweli mnatukwazaga, msituone tu hivi.
Vipi, mbona Matumaini kimya sana kwenye upande wa comedy?
Comedy sisi tupo. Tupo, we are coming back very very soon. Kiwe na Matumaini. Very soon mtatusikia. We are coming back. Tunarudi kwa kishindo. Sio cha nchi hii.
Cha nchi nyingine. Watajie mitandao yako ya kijamii ambao unapatikana watu wa kufollow.
Instagram Matumaini. Matumaini.
Mtazamaji kasahau.
Underscore official TZ.
Hiyo Instagram.
Instagram. Facebook na akaunti mbili, akaunti ya kawaida Kisusio Bosi, akaunti main page Matumaini Bosi namba 5. TikTok Matumaini Bosi namba 5 stroke Ile nani ile alama ya dola.
Mama yangu.
Hiyo pale.
Mwenye uwanja wake kaingia
Lakini YouTube Matumaini Comedy.
Imeisha hiyo.
Kaisha.
Imeisha hiyo. Dereva muaishe bwana, lakini sio kumwaisha kubaya, mpeleke taratibu.
Peleka taratibu.
Au sio? Bwana, ndo kama hivyo Matumaini Boss anaondoka yule. Bye bye sana. Tutakutana tena next time. Yeah. Ciao Matumaini.